Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina 'adhaban muhina. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'aa an-nasi wa la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakuni ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Wa madha 'alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim 'alima. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Tuko kwenye sura ya 4 na jana tuliishia kwenye aya yake nambari 37. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya ya 38 insha Allah. Aya ya 38 inasomeka, walladhina yunfiquna amwalahum riaa nnasi, na wale ambao wanatoa katika njia za kheri, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, lakini wakitoa huwa hawataki radhi ya Allah wala hawataki thawabu, hawatoi kwa ikhlasi. Ni nani hawa? Allah amewaita ni makafiri wasiotaka kumpwekesha Allah katika ibada. Ukianzia kwenye aya nambari 36, Allah ametoa agizo, waabudullaha wala tushiriku bihi shay'a, enyi waja muabudieni Allah na katika ibada zenu msimshirikishe Allah na yoyote au na chochote, muabudie peke yake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie wema. Wema huo wabidhil qurba, muwafanyie na ndugu zenu wa karibu, waliyatama na mayatima, walmasakini na masikini, waljari dhil qurba, na jirani ambaye ana ukaribu na wewe kwa nasabu, waljari aljunubi, na jirani wa mbali na wewe kwa nasabu, lakini ni jirani kwenye makazi, wasahibi biljambi, na mtu ambaye mnasuhubiana naye kwa karibu hata kwenye safari na mambo mengine. Wabni sabili, watendeeni wema pia wapita njia walioharibikiwa na safari zao. Wama malakat aimanukum, na pia watendeeni ihsani wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, kama mlichoagizwa ni hicho, muishi hivyo. Yule mwenye kibri atakayekataa kuishi hivi, ina maana ni kibri kimemtawala, hataki kutawaliwa, anajitawala mwenyewe. Sasa Allah hampendi mtu kama huyo mwenye kujivuna, anayejifaharisha. Hizo ni sifa za mtu kafiri, yeye na maamuzi ya Mola wake hawaelewani. Kwa hiyo Allah hampendi, kama ambavyo na huyo kiumbe hampendi Mola wake, basi na Allah hampendi kiumbe huyo. Ndo zikaja sifa sasa za hao mukhtal fakhur, mukhtalan fakhura. Allah anasema alladhina yabkhaluna, Hawa ni watu ambao sifa zao ni mabakhili, wanatumia kwenye dunia yao wanavyotaka, lakini hawatumii kwenye kheri ambayo matumizi hayo wakiyafanya yanawawezesha kupata nafasi nzuri za akhera. Kwa hiyo wanajifanyia ubakhili hata wao wenyewe, hawayataki ya Allah, wao wenyewe wanajizuia. Wayamuruna nnasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wengine wawe mabakhili, wasitumie kwenye namna ambayo watapata faida na dunia yao na akhera yao. Jengine wanalofanya, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanayaficha yale ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa. Tukasema ni kwa namna mbili, wanaficha ukweli ulioko kwenye kitabu, maagizo ambayo Allah kataka wafahamishwe watu, wao wanaficha. Na kwenye mali wanaficha mali zao ambazo walipaswa wazitolee zaka yake, hawasemi ukweli kwenye wanavyomiliki. Wa atadna lilkafirina adhaban muhina, hawa ni makafiri. Kwa hiyo Allah anasema tumeandaa kwa makafiri kama hawa, wapinzani kama hawa, tumeandaa adhabu ya kudhalilisha. Sasa aya tunayoondokea nayo leo ya 38 bado inaendelea kutoa wasifu wa hao watu ambao Allah hawapendi. Walladhina, na Allah hawapendi watu ambao yunfiquna amwalahum riaa nnas, vile wakitoa mali zao wanatoa kwa kujionyesha, wanawaonyesha watu. Katoa lakini si kwa ikhlas. Pia anafanya ushirikina mdogo kwamba anachokitoa anatafuta sifa kwa watu, anajionyesha kwa watu. Yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, riaa annasi, kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, nyoyoni mwao hawamuamini Allah wala hawaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Kwa hiyo wanayoyafanya hawana nia kwamba nafanya ili nije nikute ujira wangu siku ya malipo. Hana nia hiyo, kwa sababu yuko kwenye public, kuna jambo linagusa watu wote la kushuhudiwa, na yeye atataka aonekanwe na asifiwe kuwa jamaa anazo, anatoa. Kwa hiyo anatoa ili aonekanwe, asifiwe, apate sifa kwa watu. Yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao, riaa annasi, kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi, wala nyoyoni mwao hawamuamini Allah, wala bil yaumil akhiri, wala hawaamini siku ya mwisho. Wanayoyafanya hawayafanyi kwa lengo la kuwa yaje yawanufaishe siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, pia Allah hampendi mtu ambaye shetani ndo rafiki yake. Na aya nyingine Allah amesema, waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fabi'sa al-qarin, kwenye suratu Zukhruf. Nimeleta muongozo wangu kwa watu, inatakiwa watu waishi kwa mujibu wa muongozo huu. Waman yashu an dhikri rahmani, mtu yoyote anayekwenda upande akakataa kuenda kwenye mwendo wa Allah. Dhikru Rahmani ni kitabu chake kilichoteremshwa, ni mwongozo kwa watu. Yule anayeona kajitosheleza hauhitaji, Allah anasema nuqayyid lahu shaitana, mtu kama huyo namfungamanisha na shaitani. Akikataa uswahiba na mimi nitamfanya swahiba wake shaitani. Kakataa kuwa upande wa Mola wake aliyemuumba.
Allah ana mpinzani wake mkuu, shaitani. Kwa hiyo ukikataa kukaa upande wa Allah, obviously utakwenda upande wa pili wa shaitani. Lazima ukae kumoja. Ukikataa kukaa upande wa Allah, wewe utakuwa uko upande wa shaitani. Fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo kama kakataa kukaa upande wa Allah, nitampeleka huko kwa shaitani, ndo atakuwa muambata wake, ataambatana naye. Ya huko ndo atakuwa anayawafiki, anayafanyia kazi. Wa innahum, na hawa mashaitani, la yasuddunahum ani sabili, watu wanaokaa upande wa shaitani, shaitani kazi yake huwawekea obstruction, kiziwizi, wasiende kwa Allah. Ukishakaa kwa shaitani, wewe ni mfuasi wa shaitani, shaitani ana mbinu za kukudhibiti usitoke tena kwake, usije ukaelekea kwa Allah. La yasuddunahum ani sabili, mashaitani wanawazuia watu na njia ya Allah. Na hapo wanapowekwa na shaitani, wayahsabuna annahum muhtadun, wenyewe huwa wanaaminishwa na shaitani, uongofu wako uko hapa bwana, we umenyooka, uko sawa, achana na wale watu sijui wa dini na nini. Anampambia pambia mambo yake maovu pale, mwenyewe akajifanya au akaamini yuko sawa, kaongoka. Anaishi hivyo mpaka muda unaisha, anakufa yuko upande wa shaitani. Hata idha jaana, mpaka akimaliza muda wake wa duniani akatujia, yani kafa kaenda kwa Mola wake. Hata idha jaana, mpaka akiondoka duniani akaja kwetu. Qala, atasema huyo aliyepotezwa na shaitani, atasema mbele ya Allah, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, ya laiti baina yangu mimi na wewe tungelikuwa tuko masafa ya mashariki mbili, wewe uko mashariki, mimi niko magharibi. Yule rafiki yake aliyemfia uchungu, aliyemtumikia duniani, aliyemwabudia kinyume na Allah, siku hiyo atajua kwamba nimepotea kwa sababu ya kumwendekeza huyu. Na shaitani si lazima awe jini tu huyo ibilisi, hata binadamu anakuwa ni shaitani. Kwa hiyo wewe huoni usikii, uko na fulani anakutoa kimaisha mpaka unakufa huko katika kumtumikia yeye au kuwatumikia wao. Sasa siku ukiuona ukweli utajua kumbe nimekosea, na nilipokosea ni pale nilipowafuata akina fulani. Ndio mtakuwa mko kundi moja. Siku ya kuja kukutana mbele ya Allah ndio inakuwa majuto. Anasema aliyepotezwa, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqain, natamani baina yangu na wewe tungekuwa umbali wa mashariki na magharibi. Fabisa alqarinu, wewe sahibu mbaya sana, mwenza mbaya sana wewe, ambaye nimepoteza muda wangu wote kuambatana na wewe, kumbe napotea. Lakini haisaidii kitu, ndio keshapotea. Kwa hiyo ukikataa kufuata utaratibu wa Allah muumba, madam hapa ushakataa, ukai hivi hivi mtupu mtupu, huko huru, utakaa upande wa shaitani. Kwa hiyo hapa Allah anasema katika sifa za hao watu ambao hawapendi Allah, hawapendi, kawaumba mwenyewe lakini hawapendi. Walladhina, na ni wale watu ambao yunfiquna amwalahum riaa nnas, wakitoa hapo, wakitoa hizo mali zao wanatoa kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala nyoyoni mwao hawamuamini Allah wala hawaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Kwa hiyo wanachokifanya leo sio kwamba wana nia ya kujiandaa na manufaa ya siku ya malipo. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na wale ambao shaitani ndiye waliambatana naye. Fasaa qarina, ni mwambata mbaya sana shaitani. Wa madha alaihim, kwani kuna gumu lipi kwao? Lipi ambalo kwa wao ni mzigo gumu linasumbua? Kiumbe kaumbwa kaja hana kitu hapa duniani, hana mali, hana nguo, hana akili, hana elimu, hana chochote. Kila kitu kapewa katika alivyopewa. Kuambiwa amtambue Mola wake na amwabudu na amshukuru ndo linamshinda. Hatoi kodi ya matumizi ya macho, hatoi kodi ya matumizi ya moyo. Tangu alipoumbiwa nao tumboni unafanya kazi mpaka kaja duniani, na siku ukigoma kafa. Hajaambiwa lipia hii kazi inafanyika ulipe chochote. Shukurani pia kiumbe inamshinda. Ndio maana Allah anauliza wa madha alaihim. Ukiambiwa jambo alaika, maana yake ndio liko kwako, dhidi yako, huo ni mzigo, hiyo shughuli. Wa madha alaihim, kwani watu wamepewa gumu lipi? Lipi lisilowezekana na wao au linalowagharimu? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, kama wangelikubali kumwamini Allah na wakaamini kuwa kuna siku ya mwisho inahitaji maandalizi, kwa hivyo tujiandae. Hapa kwao kuna tatizo gani linaloshindikana hapa kuambiwa mpo hapa kwa muda, mtaondoka, kuna siku huko ngumu, mnatakiwa mjiandae. Sasa hapa kuna tatizo gani wao kuambiwa hivyo? Na kwa nini washindwe? Lipi kubwa kwao kama wangemuamini Allah na wakaamini kuwa kuna siku ya mwisho? Kwa hiyo wanatakiwa hapa watumie kipindi chao hiki kujiandaa na hiyo siku. Wa anfaqu mimma razaqakumullah. Alafu jengine, wangeshindwa na nini ikiwa wangetumia katika walivyopewa na Allah katika njia za kheri? Mambo matatu yamezungumzwa hapo. Wa madha alaihim, kuna gumu gani kwao? Lau amanu billahi, kwanza kama wangemwamini Allah, wangepungukiwa na kitu gani? Wangepatwa na tatizo gani kwa kumwamini Mola wao aliyewavumbua akawaleta hapa duniani? Jengine, wameletwa hapa kwa lengo, hawajaletwa hapa wafurahi tu wacheze. Wal yaumil akhir, waamini kuwa kuna siku ya mwisho. Mkiondoka hapa kuna siku huko moja ngumu. Wepesi wa siku hiyo mutumie kipindi hichi kujiandaa. Sasa wao kuambiwa wajiandae na hiyo siku, wakifanya maandalizi watakosa nini? Wataharibikiwa na kipi? Jengine, kuna ugumu gani kwao? Lau anfaqu mimma razaqahumullah, kama wangelikuwa vile walivyopewa na Allah wanavitumia kwenye njia za kheri kama walivyoelekezwa. Nimekupa hicho kitu, tumia hivi na hivi na hivi, na sitaki utumie hivi. Kufata agizo kama hilo kuna ugumu gani kwa kiumbe? Tena anaambiwa na muumba wake. Wa kana Allahu bihim alima, lakini Allah anawafahamu viumbe wake, anajua siri zao za nyoyoni, anajua vipaumbele vyao. Kwa hiyo atakuja kuwahukumu kwa vile anavyowajua. Hawaonei wala hawadhulumu. Atakuja kuwahukumu kwa sababu anawajua, hawawezi kumdanganya. Inna Allaha, aya ifuatayo, hakika ya Allah, la yazlimu mithqala dharratin, hatomdhulumu kiumbe wake hata amali yenye uzito wa dharra. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yazlimu mithqala dharratin, hatomdhulumu kiumbe wake amali hata yenye uzito wa dharra. Nduchu, madam ni yako utaikuta siku ya hisabu. Wa intaku hasanatan, na amali hiyo nduchu ya dharra ikiwa ni njema, yudhaifaha, Allah kachukua ahadi, ataiongeza, ataikuza. Ndogo njema basi inakuzwa mara 10 kiwango cha chini. Kama ni mbaya haiongezewi mbaya, inabaki vivyo hivyo. Wa intaku hasanatan, ikiwa ni njema, yudhaifa, Allah anailea, anaikuza, inaongezewa ubora wake. Wayuti min ladunhu ajran adhima, na hapo baada ya kuongezwa Allah analipa ujira mkubwa kwa amali za waja wake. Analipa kutokana na maamuzi yake na uwezo wake, analipa Allah ujira mkubwa. Tafsiri ya aya hizo ambazo kwa leo zitatosha kumalizia darsa yetu ni kama ifuatavyo: walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nas, watu ambao asiyowapenda Allah ni wale ambao wakitoa chao wanatoa kwa kujionyesha kwa watu. Anatoa sadaka, kama hawakuja watu wa media anaahirisha zoezi, mbona hawajaja wale jamaa mpaka sasa hivi, basi tufanye kesho. Na Allah anapenda sadaka iwe ni baina yako wewe na yeye. Katika watu watakaokaa kivulini siku ya Kiyama, siku ya ambayo hakuna kivuli zaidi ya hicho, wamesifiwa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye katoa sadaka yoyote ile, fa akhfaha, akaitoa kwa siri, kafanya siri baina yake na Mola wake, yeye mwenyewe mtoaji na Allah ambaye ndo dhamana, kilichotolewa kimetolewa kwa ajili yake, kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kadiri mtu akifanya siri, ikiwezekana hata huyo aliyepewa asijue kapewa na nani. Lakini wengine hapana, nipigie na picha unirushie. Ina mata ile kwamba ina sound kwa watu. Kwa hiyo wanapotoa hawa wanaochukiwa na Allah, wanapotoa kama pamepigwa harambe, ndo pamehimizwa msikitini, basi akaona atoe, anatoa na roho yake haijafurahi, basi tena kama sikutoa hapa mako, kwa sababu mentality yake iko kwenye nafsi za watu, watansema vibaya hawa, sababu wengine wanajua ninazo, kwa hiyo nionekane na mimi angalau nimetoa. Kwa hiyo habari ya kwamba ninatoa nipate thawabu hii nifae kesho, natafuta radhi za Mola wangu, moyoni mwake hivi vitu hamna. Yeye na Mola wake wana uhasama, hana nia nzuri. Watu wa kheri wanaambiwa nguzo ya kila amali ni nia. Yeye wala hatoi hiyo nia kwamba natoa ninachotoa kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, nataka thawabu, nawekeza kije kinifae kesho. Moyoni mwake hivyo vitu havipiti mtu huyu. Kwa hiyo hawa yunfiqunaha, wanatoa vyao wanapotoa, lilfakhari washuhrati, kwa ajili ya kuonyesha ufahari kwa watu. Jamaa katoa anazo, sasa mtamtangaza, mtamsifia, yeye kichwa kinakuwa kikubwa. Washuhrati, na kutafuta umashuhuri kwake yeye dili, watu wa mjini wanaita kiki, tafuta kiki. Labtighaa wajha Allahi, akitoa hatoi kwa kutaka radhi ya Allah. Moyoni mwake hicho kitu hakimo kabisa, radhi ya Allah au thawabu. Anatoa kutafuta ataeleweka vipi katika jamii husika, ndio lengo lake kubwa. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wametoa kwa kutafuta nyoyoni mwa watu waweke kitu na wao wasifiwe ingawa kidogo. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala nyoyoni mwao hawamwamini Allah, hawana imani naye na hawaamini kuwa kuna siku ninavyovifanya leo nitavikuta. Hili halimo moyoni. Yani la yu'minuna al-iman as-sahiha billahi wal yawmil akhir, hawaamini imani sahihi. Ukimuuliza atasema naamini, nakubali, lakini zile sharti taratibu za kufanya amali anazikosea, hayuko makini. Kwa hiyo la yu'minuna al-imana sahiha, hawana imani sahihi nyoyoni mwao, billahi wa bil yawmil akhir. Imani sahihi ya kumwamini Allah hawana, na imani sahihi ya kwamba ninachokifanya leo ninakifanya nikiwekeze kinifae kesho, imani kama hiyo hana. Wal ayatu fil munafiqin, aya hii inawahusu wanafiki. Kwa hiyo ni compilation ya categories nyingi. Jana waliambiwa watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, haki ipo mbele yao wanaikataa kwa sababu zao wenyewe. Na hawa leo ni watu wa ndani ya Uislamu, lakini imani yao kwa Allah sio nzuri, ni wanafiki. Wanauchukia Uislamu wenyewe, wanamchukia Allah na wanamchukia yule anayemtangaza Allah vizuri, hata akawa mtume. Ana mtume, hawa ndo walokuwa maadui zake wa ndani. Kwa hiyo anafanya kheri, ikisomwa adhana kaja msikitini, yupo anaswali. Hija anakwenda kufanya hija. Jamani, tugharimie tuchangie kitu fulani, anatoa. Lakini imani yake sio nzuri, hampendi Allah, hampendi mtume, na anapofanya mambo yake haya ya kheri hana nia ya kwamba ninafanya yanifae kesho. Kipaumbele chake yeye ni dunia yake tu, mpaka sifa kwa watu kwake yeye ni kipaumbele. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na miongoni mwa hawa ni wale ambao shaitani anakuwa ndiyo rafiki yake wa karibu, ameambatana naye kwenye shughuli zake za kidunia, za kidini, hizo za akhera, kazifungamanisha na shaitani. Anafanya kwa mitindo au method za shaitani, sio kwa maelekezo ya Rahmani kwenye aya zake au mwongozo wa Mtume. Kaambatana na shaitani, kwa hiyo ushauri wa shaitani ndo unaokuja karibu moyoni mwake na anaufanyia kazi. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na katika watu wasiopendeza kwa Allah ni yule ambaye saa zote yeye kaambatana na shaitani, ndiye muambata wake. Fasaa qarina, shaitani ni muambata mbaya sana, ni kiumbe mbaya wa kusuhubiana naye, awe jini awe binadamu, ni mbaya. Man kana shaitanu sahiban lahu, ndio hiyo waman yakuni shaitanu lahu qarina. Man kana shaitanu sahiban lahu wa khalila, mtu yoyote ambaye shaitani ndo sahibu wake na ni rafiki yake wa ndani kabisa, yaamalu biamrihi, mambo yake anayoyafanya anayafanya kwa amri ya shaitani. Fasaa hadha alqarinu wa sahib, muambata huyu ni mbaya mno na ni rafiki mbaya mno shaitani. Inawezekana wakati mwingine mtu ukasikia ana shetani mzuri kweli huyu, anamwamrisha kuswali, anamwambia ukifanya machafu nitakuadhibu. Kwa hiyo yule hazini yule. Sasa we huoni hiyo picha hapo? Anaswali si kwa sababu ya kutaka thawabu ya Allah, anaswali kwamba asiposwali shetani wake atamfanyia vituko. Na hazini sio kwamba anaogopa dhambi kwa Allah, hazini kwa sababu shetani wake hataki. Kwa hiyo pale moyoni kakaa shetani ndo anayemuamrisha. Hata ukiliona la kheri analifanya kwa ajili ya shetani. Shetani wake hataki, shetani wake kamtuma, shetani wake kamuagiza. Wakati mambo ya dini kama unamfanyia Rahmani anahitaji ikhlasi, ufanye kwa ajili ya Allah, na kama ni baya uache kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya shetani. Hakuna shetani mzuri, madam keshaitwa shetani si mzuri. Majini wazuri wako, lakini naomba shetani wake mzuri. Shetani hawi mzuri, maana huyo ashaitanu ni kiumbe mpotofu mkorofi. Sasa mwenye kusuhubiana kuambatana na shaitani, basi ajue anamuambata mbaya mno, ana rafiki mbaya mno.
Yeye na rafiki yake wanachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madha alaihim, kuna gumu lipi kwao? Nini tatizo? Lau amanu billahi, kama wangemwamini Allah, wal yaumil akhir, na kama wangeamini kuwa kuna siku ya mwisho, kwa hiyo wakajiandaa nayo. Tatizo ni nini kufanya hivyo? Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na kuna tatizo gani kama hawa viumbe wangelitumia kwenye njia za kheri vile walivyoruzukiwa na Allah, wangepungukiwa na nini? Kuna ugumu gani? Allah ndo anauliza. Kaumba kiumbe huyu, hajagharamia chochote katika kuumbwa kwake, kaletwa duniani hamiliki chochote wala hana uwezo wowote, kaandaliwa hapa neema mbalimbali kazikuta, halafu akawa anazo, kamilikishwa. Kupewa maagizo tufanya hivi na usifanye hivi ndio inakuwa shida. Hawa ni viumbe wanaagizwa na aliyewaumba. Hivi kwa nini wao wananufaika nini kutengeneza maisha ya uadui baina yao na muumba wao? Gumu lipi waliloagizwa? Wa madha alaihim, kuna shida gani kwao? Lipi ni tatizo? Lipi kwao ni mzigo? Lau amanu billahi, kama wangemwamini Allah, wal yaumil akhir, wakaamini siku ya mwisho, kwa hiyo wakajiandaa nayo, na lazima na wao wawepo kwenye hiyo siku, wao ndo walengwa. Kwa nini wasijiandae? Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na kuna tatizo gani kwao kama wangetumia kwa kheri hivi walivyoruzukiwa na Allah? Alistifhamu lilinkari, Allah kauliza swali hiyo, wa madha alaihim ni kama swali, kwani shida gani? Watadhurika na jambo gani? Lau amanu billahi, kama watamwamini Allah, wal yaumil akhir, na wakaamini siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatumia kwa kheri hivi alivyowaruzuku Allah. Swali kauliza Allah, watapungukiwa na nini? Watapata shida gani? Ni kama swali, lakini shekhe anasema alistifhamu, suala hili lilinkari, maana yake ni katazo. Allah anakataa. Wataubikhi, na pia ni lugha ya bezo, anawabeza Allah viumbe wake wa aina hiyo. Maana yake ma yadhurruhum shay'un, hawapati madhara yoyote. Madha yadhiruhum, kitu gani kinaweza kikawasababishia madhara? Ndio hiyo, watapungukiwa na nini? Watapata hasara gani? Wa ayu tabatin wa wabali, kitakachofuata kikawaandama wao au kikawadhuru wao ni kipi? Ayu tabatin wa wabalin alaihim, watafuatwa, watapatwa na jambo gani au madhara gani? Fil imani billahi, kwa kuambiwa wamwamini Allah. Mbona hawataki kumwamini muumba? Kujua au kukiri mimi nimeumbwa, halafu ukafahamu yupo muumba wangu, ninapaswa baada ya kumtambua niwe na mahusiano naye karibu, anachotaka nifanye, asichotaka niwache, kwa sababu nikimkosea ataniadhibu, nikipatia atanitunza. Wewe kufanya mahusiano na muumba wako utadhurika na nini? Na huu ubabe wa kusema utengeneze uadui na muumba wako unapata wewe faida gani? Unaweza wewe ukawa adui wake ukampatia madhara yoyote? Akamwambia usiwe na kiburi kiasi hicho. Haipaswi wewe kuvaa hiyo sifa ya kiburi. Hupati na tatizo lolote kumwamini Mola wako, na kwako wewe itakuwa ndo tija kufanya mambo yako hapa duniani kwa ajili ya akhera yako. Hapa umewekwa maksudi, umepewa vijidakika vichache uvitumie hivi kwa kutengeneza maisha yako ya kudumu huko yajayo.
Sasa unamkomoa nani ukikataa kujitayarisha na hiyo siku ya mwisho? Si unajidhuru mwenyewe tu. Na jengine, wal infaqu fi sabilihi, utapatwa na tatizo gani kile alichokukirimu Mola wako ukakitumia kwenye njia zake za kheri. Umekuja huna mali, kakujalia una kipaji cha kutafuta mali, mashallah, umemiliki ulichomiliki, huambiwa toa kidogo ufanye hili, tena ndo imekuwa shida, utapoteza. Qala Zamakhshari, amesema mwana wa chuoni Zamakhshari, wa hadha kama yuqalu lilmuntaqimi, maneno haya ni kama anavyoambiwa yule mwenye kulipiziwa kisasi au mwenye kulipiza kisasi. Yule mwenye kisasi na mwingine anaweza akaambiwa kwa lugha kama hii ya kumuuliza swali, ma darraka law afauta, wewe ushachukua jiwe unataka ukampige yule, kwani ukimsamehe kwa hiyo maudhi aliyokufanyia utapata madhara gani? Achana naye bwana, fanya mengine. Hasira zako ukasema ukampige jiwe, yani ndo unatengeneza kesi nyingine. Hasira zinawapelekesha watu na wanapatwa na madhara. Kakerwa, lazima react. Sasa huyu anayetaka kuonyesha reaction, ukamuuliza ma dharraka law afauta, kwani wewe kama utasamehe utapatwa na madhara gani? Utadhurika na nini? Kwa hiyo na Allah ndo kauliza kwa mtindo wa swali, hawa watu kwani watapata shida gani kama watamwamini Allah? Wale wanaolinganiwa wamwamini Mola wao peke yake, wasimshirikishe, watumie dakika zao za hapa duniani kwa kutayarisha akhira yao, watoe walichopewa kwa kutafuta fadhila za Mola wao. Wakafanya hivyo watapoteza nini? Walilaq, mfano mwingine anaweza akaambiwa yule anayewaasi wazazi wake wawili, kazaliwa kalelewa, watu wamehangaika wakajinyima wao, mtoto wao akue. Mtoto kawa mkubwa sasa, hana habari na wazee, yeye na mambo yake tu. Sasa mfano wa lugha kama hii aliyoitumia Allah hapa, mtu anayewaasi wazazi wake wawili anaweza akaambiwa kwa lugha ya swali, ma kana yarzauka lau kunta barran, wewe mtoto wewe, wamehangaika wazazi wako wakati wa uchanga wako, wamepoteza walivyokuwa wanatafuta kwa kukuhudumia wewe. Leo ushakuwa mkubwa, unawaasi wazazi wawili, uelewani nao. Sasa kama utawatendea wema wazazi wako, wewe unapoteza nini? Hasara yako wewe kuwatunza wazazi wako iko wapi? Kwa hiyo ni swali, maana yake ni kumwambia anayeulizwa swali, unavyofanya sivyo. Watu wa sasa wana lugha za mkato, tunaambia unazingua, sio poa mshikaji wangu, sio poa, ndo maana yake. Wa huwa dhammun wa tawbihun, lugha kama hii ni lugha ya kumbeza mtu na kumuumbua, yani hayuko sawa, si muungwana, hajafanya maamuzi sahihi. Wa tajhilun, na pia ni kumtia ujingani, kwamba huyu jamaa mjinga kweli kweli, yani anaacha vitu vyenye faida kwa kufanya vitu ambavyo vina hasara na yeye hapa na anakokwenda. Mpumbavu mkubwa. Bimakani almanfaa, huyu ni mjinga halafu mpumbavu, mahala pa kunufaika yeye mwenyewe ndo anayejiweka katika hasara, anayejiondolea yale manufaa. Muamini Mola wako, tumia dunia yako kwa kuitengeneza akhira yako, vitumie alivyokupa Mola wako kwa kutaka radhi yake aliyekupa.
Hupotezi kitu ukitekeleza haya maagizo, wewe ndo una gain, hulose kitu. Lakini mtu mjinga mpumbavu haelewi manufaa yanayopatikana kwa hivi, na anachofanya kinakuwa ni cha madhara kabisa, kinamdhuru hapa alipo na anakokwenda pia. Wa kana Allahu bihim alima. Imemalizia aya kwa kusema Allah anawajua viumbe wake, anawajua wale wanaojifahamu wakajituma kufanya kwa ajili ya yenye faida nao na ya akhira, na anawajua wapumbavu wanaopoteza wakati wao na dakika zao wakafanya mambo yanayowahatarishia maisha yao ya milele, wakajipeleka wenyewe katika adhabu. Allah anawajua viumbe wake, ndo kawaweka hapa kusort out wepi watastahiki kwenda peponi, watajulikana kwa uthibitisho wa kile walichofanya. Wepi watastahiki waende motoni, watajulikana hapa kwa uthibitisho wa kile ambacho hapa wanafanya. Allah anawajua viumbe wake. Na maneno haya ya kumalizia, wa kana Allahu bihim alima, Allah anawajua viumbe wake. Waidul lahum, hii ni makamio, ni lugha mbaya Allah ametoa, bila iqabi, kwamba anaahidi atawaadhibu, atawaadhibu. Haimkiniki awaumbe, awaneemeshe, awaengese, awape muda wa kutosha, halafu waishi kijeuri jeuri tu, kikibri kibri tu mpaka wanaondoka. Atawaadhibu. Sayujazihim bima amilu, wallahi Allah atawalipa kwa mujibu wa wanachokitenda sasa hapa. Kama hawafahamu sasa hivi, kunakuja wakati watafahamu, lakini watakapofahamu hawatakuwa tena na chansi ya kujirekebisha. Watafahamu, watajuta. Allah atawalipa kile ambacho hapa duniani ndicho walichokifanya. Tunamalizia na aya hii inayofuata ya mwisho, inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin, Allah ni mwadilifu, hatodhulumu kiumbe wake yoyote kwa kitu hata kilicho na uzito wa dharra. Dharra ni kitu kidogo cha mwisho. Kuna tafsiri nyingi, lakini kubwa mbili. Wengine wanasema dharra ni ile atom kwa vitu vya mada, au cell kwa vitu vyenye uhai. Umbo kubwa la kiumbe mkubwa limejengeka kwa cells moja moja, na cell ni kiumbe kidogo cha mwisho ambacho hata kwa jicho tupu huwezi kukiona peke yake, mpaka utumie vitu vya kukuzia ndo unaona. Na nyingine dharra, wanasema kama unaweka mkono wako chini, huu kiganja kitupu chini kwenye mchanga, halafu ukaunyanyua, bila shaka kutakuwa kuna vichembe vidogo vidogo vya mchanga vimeganda kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kila kimoja kile kilichoganda hapa ndo dharra. Maana chembe kubwa yenye uzito ukiondoa mkono itadondoka chini, lakini vile vinavyoganda hapa kwenye ngozi yako kwa mujarradi wa kushika na kunyanyua, zile ndo dharra. Sasa kama ni amali yako umefanya, iwe ya kheri au ya shari, ina uzito kama ule wa dharra. Allah anasema mpaka hicho anarekodi, hatupi kumbukumbu. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hata kama amali ya mtu ina uzito wa punje ndogo ya khardali, tutaileta siku ya Kiyama, na tunatosha sisi kuwa ni wahasibu wazuri, hatupotezi kumbukumbu. Kwa hiyo Allah anasema si dhalim. Hapa duniani mko mahala pa kufanya kazi, mmetengewa siku maalum, siku ya malipo ya kazi zenu. Kazi zenu zitakuwa zina matokeo ya upande wa kulia au wa kushoto, kheri au shari. We chochote utakachofanya hapa, uko mbele unakikuta tu, ni chako wewe na lazima ulipe. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin, Allah hatodhulumu amali hata yenye uzito wa dharra. Mithqal ni uzito, yani la yabkhasu ahadan, Allah hatompunja yoyote. Vitu vyako vingine vinakuwa vinapotea, havijulikani vimehifadhiwa wapi.
Kwa Allah hakuna hivyo, kuna utunzaji mzuri sana. Inna Allaha la yabkhasu ahadan, Allah hampunji yoyote, yani hampotezei kumbukumbu za kazi zake. Min amalihi, katika amali zake alizofanya duniani, shay'an, hapotezi hata kitu kidogo. Walau kana waznu dharratin, hata kama hicho kitu kina uzito wa dharra. Wahia, na hiyo dharra, alhabaatu, ni ile punje ndogo ya vumbi. Wadhalika, na hiyo ala sabili tamthili, Allah kapigia mfano tu, punje ndogo ya vumbi lile lilomo ndani ya mchanga, anakusanya mpaka hivyo. Kama ni vyako utavikuta vyote, viduchu viduchu na vilivyochuchuka na makubwa makubwa, yote unakusanyiwa mwenyewe. Kaongea kwa lugha ya mfano kwamba amali zenu mnazofanya hapa duniani zinatunzwa vizuri sana, hapapotei chochote. Katumia mfano huo Allah, tanbihan bilqalili ala alkathiri, anakutanabahisha weye kwamba hivi viduchu viduchu hatupi, seuze makubwa makubwa tena mnayofanya. Hivi viduchu viduchu hivi vyenu hapotezi, seuze tena makubwa makubwa yanayoonekana. Kwa hiyo mwenye akili ajichunge mwenyewe, awe mwerevu kutumia dakika zake vizuri, alafu pia anatakiwa awe mahiri katika utendaji wa amali zake. Efficiency ina mata, unatakiwa ufanye kazi zako kwa ufanisi wa hali ya juu, tena ziwe nzuri, na ujiepushe kufanya mbaya mbaya. Mbaya mbaya ndogo ndogo unazofanya mara kwa mara, zikikusanyika kwa muda mrefu zitakuja kuwa rundo la mzigo, takulemea. Toonyo hilo. Ochunga kufanya fanya vitu vya ovyo vya ovyo, vinakusanywa hivi na miaka inaenda, we unafanya tu vitu vya ovyo. Siku ya kuja kuonyeshwa mkusanyiko wake utakuchukia we mwenyewe. Wa wudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, vitakuja kugawiwa vitabu vyenye maandiko ya amali za mtu, na mtu mwenyewe anayehusika apewe maandiko yake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, baada ya kugawiwa vitabu vilivyoandikwa amali za watu, wenye makosa utawaona yanawatisha yaliyoandikwa humo. Yani akisoma anayakumbuka, kweli hili nilifanya, lakini hii si nilikuwa natania tu, hakuna utani. Kwa hiyo anatishika mtu kwa kuona jinsi mambo yake yalivyorekodiwa vizuri. Wayakuluna, na watasema watu baada ya kuona kumbukumbu za amali zao, ya wailatana, ole wetu sisi leo tuko pabaya. Mali hadha alkitab, kitabu cha aina gani jamani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, kimeandika. Na bahati mbaya au nzuri, sio kwamba mambo ya kusingiziwa, kila unalolikuta humo akili yako siku hiyo itakuwa full charged, unakumbuka kila kitu, ulikifanya wapi, kwenye mazingira gani, saa ngapi, ilikuwaje. Kweli hivi vyote vyangu vinanihusu, na maeneo maeneo utayakumbuka. Kwa hiyo utabaki kusema ya wailatana mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu cha aina gani jamani hiki? Hakikusaza jambo dogo kubwa, kimeandika. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta watu walioyafanya duniani yamekuwa presented, yote yamo mle kitabuni. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Madam ni chako ulifanya, utakikuta umo, na ukikiona unakikumbuka vipi ulikifanya. Kwa hiyo ni onyo ndogo ndogo hizi nyingi zinazofanyika mara kwa mara, yani unajitengenezea mzigo mkubwa. Hata jumba la ghorofa 10 limejengeka kwa tofali moja moja, Fundi kachukua tofali kaweka, kachukua kaweka, kakazia kazia, akaweka na roho nyingine akafunga, akaweka weka, mpaka ukuta umepanda, mpaka nyumba imekamilika. Kwa hiyo na wewe unadunduliza tu vitu vya uzembe uzembe mara kwa mara, mara umefanya hichi, mara hichi, mara hichi, wewe unakusanyiwa tu vitu vyako. Siku ya kukutana na Mola wako anakukabidhi vyote ulivyofanya. Anasema hatupi hata kimoja, hata kiduchu pia. Wa in taku hasanatan yudhaifaha, hicho kiduchu chako kama dhara, kama kitakuwa ni chema, ni amali njema, Allah akasema anaikuza. Wewe ukishafanya, anaitunza, anaikuza, inakuwa inaongezewa ukubwa wake, inaongezewa thamani yake, yanaongezeka na malipo utakayolipwa. Wa in kana tilka dharrati, ikiwa hiyo dharra ambayo ndo kigezo cha amali yako, hasana, ni jambo jema, yunammiha, Allah huwa anaikuza amali hiyo njema, au analikuza jema lako hilo dogo. Wayajaluha adhaafan kathira, kwa sababu kinakuwa anakijalia baadaye kinakuwa ni mrundiko wa vitu vingi vikubwa. Yani wewe binadamu hapo ukienda kupima, mwingine una kilo 60, 80, mwingine wanafika mpaka 100. Lakini asili yako ulipoanza, si ulianza na seli moja tu, halafu zikawa mbili, ilipoungana ya dume na jike, seli mbili ndio hiyo amshajun nabtalihi, amshajun nutfatun amshaj, sperm na ovum. Yani hiyo hata kama inawekwa hapa juu ya karatasi huoni kwa jicho lako moja. Kumbe ndo katengenezwa bonge la mtu mbabe kweli kweli. Akuuliza, wewe unajua mimi nani? Shenzi wewe, nitakufanyishia manii, yanakwambia hivyo. Kwa hiyo usishangae kwa Allah kijiamali chako kizuri kidogo akakiweka pahala kikawa kinakuwa kama zilivyokuwa zile sel mbili, pakafanyika ukuaji, zikawa 4, 8, 16, 32. Maana inagawika seli kila baada ya muda fulani inagawika seli moja moja. Kama zilianza mbili, mbili hizi zikikatika, kila moja inatoa inakuwa mbili. Kwa hiyo mbili zitazaa 4, na 4 hizi kila moja katika hizi inakatika, zinakuwa mbili mbili tena, zitakuwa 8. Ndo linavyofanyika hilo tonge la damu, likaja likawa pande la nyama, halafu likawa mfupa, mfupa ukavalishwa nyama juu yake. Ni kwa sababu ya cell division, mpaka anakuja kutengenezwa kiumbe kamili, akawekewa component zake zote, mishipa miembamba miembamba ya fahamu, hujui imesukwa sukwa vipi. We unajiona una akili tu, ukakaa darasani au ofisini kwako mwenyewe unapiga mahesabu ya mali, hujui Allah alivyokutayarisha na anavyokuhudumia. Hapo uhai anakuhudumia. Kuna mishipa midogo midogo imepangwa kiufundi kabisa ya kukufanya wewe uhisi, uwe na akili, uwe na hivi, halafu hata shukurani huna, jeuri, kibri. Kwa hiyo Allah haongei hapa kwa utani, anaongea serious kwamba atamwadhibu mtu, kamgharamia, anamhudumia, halafu anakuwa kiumbe huyu hana shukurani, anakuwa useless, lazima aende motoni. Kama alichofanya mtu ni chema kiduchu, lakini chema, yudhaifaha, Allah atakikuza, atakiendeleza mpaka kiwe ni kingi, atakuja kulipwa malipo makubwa kwa amali ndogo. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, mbele ya Allah kwa hichi walichofanya waja wake, alichokikuza, atakuja kuwalipa ujira mkubwa. Man hamma bihasanatin wa lam ya'malha Mwenye kutia nia ya kufanya jema alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humuandikia mja wake huyu mbele yake kafanya jema kamili. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa mtu katia nia ya kufanya jambo jema na akalifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanatin ila sab'imiati dha'ifin ila adhafin kathira. Jema moja lililofanywa Allah anaanza kulilipa mara 10 mfano wake. Wengine wanaweza wakaongezewa mpaka mara 700, wengine wanazidi hata 700. Inategemea ubora wa utendaji wako. Ndio hiyo ufanisi katika kutenda. Kwa hiyo jema Allah analithamini hata liwe dogo, anasema atalikuza. Lakini baya hakuzi, isipokuwa mtu mwingine ana mentality ya kwamba yale mabaya ndo hobi yake, maisha yote anayoishi duniani yeye ni mtu wa kufanya maovu tu. Akikosea kwamba ndo anafanya jema, halina address, yani halina anwani, hamkusudii Allah. Kwa hiyo kama hamkusudii Allah kafanya jema, linapotea bure. Allah anakuwa sio mdhamini. Tumesoma hapa juzi tu kwamba Allah amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shuraka yani shirki, mimi Mola wenu ni mkwasi, sitaki shirikisho, musinifanyie ushirika kwamba mnafanya mambo kwa ajili yangu muwahusishe na wengine tuwe pamoja. Sitaki kuwa pamoja na yoyote kwenye masala ya amali ya viumbe wangu. Mimi ndo Mola wenu na nyinyi ni waja wangu. Faman amila amalan, kwa hiyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake hata iwe njema, ashraka fihi ghairi, kwenye amali hiyo akamuhusisha na mwenzangu, yani mimi akanikusudia na mwingine pamoja na mimi, atakayefanya hivyo, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha na huyo mwenzangu aliyeshirikishwa na mimi, najitoa kwenye udhamini wa amali hiyo. Sasa wako watu wanafanya mema, lakini ndo hawa waliosema wasifu wao hawakusudii radhi ya Allah, wanakusudia kupata sifa kwa watu na mambo mengine yanayofungamana na hayo, ria, sum'a, ujuba, yanaharibu amali za mtu. Kwa hiyo aya imemalizia wayuti min ladunhu ajran azima. Allah anasema hamdhulumu mtu katika waja wake, na anayefanya jambo dogo kama dhara, kama ni jema, Allah analithamini na analikuza, na kwa hilo hilo dogo atakuja kukuta mfanyaji wa jambo hilo dogo mbele ya Allah kaandaliwa malipo makubwa, kwa sababu dogo lilianza, ila Allah kalilea, kalikuza, kaliendeleza. Kutokana na muda, inshallah tuishie hapo, na leo ni mwezi 27 Ramadhani, miadi yetu kwamba leo tunaifunga hii darsa yetu ya tafsiri ili tukafanye maandalizi ya sikukuu. Wengine hatuna amani majumbani, hasa kwa sisi vihande. Akina mama wanasumbua sikukuu za watoto wao, hawajapata nguo, hawajapata viatu, hawajapata hivi. Yeye mwenyewe mpishi wa futari hujamtafutia kijora sijui na nini. Kwa hiyo tufanye tuchakarike tu, tupunguze kidogo kesi nyumbani. Darsa yetu tutakuja kuianza kama dasturi, tukishakumaliza sita tu inshallah, Jumatatu inayoanza tutakuja. Ikitokezea dharura tutaambizana. Wallahu a'lam. Ila narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, watu anaowachukia Allah ni wale ambao wanafanya ubakhili, wenyewe ni mabakhili, alafu wamechukua na tenda ya kuwazuia na wengine wasiwe wakarimu, wawe mabakhili. Jengine wanalofanya, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanayaficha yale mazuri ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa katika mali na katika sifa za mtume wake katika kitabu. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na pia makafiri kama hawa tumewaandalia adhabu ya kudhalilisha.
Walladhina, na wengine ambao yunfiquna amwalahum riaa nnasi, wakitoa mali zao kwenye njia za kheri huwa wanatoa kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, hawakusudii kupata radhi ya Allah au thawabu. Wala yuminuna billahi wala bil yawmil akhir, wala nyoyoni mwao hawamuamini Allah wala hawaamini siku ya mwisho. Kwa hiyo wanachokifanya leo hawakusudii kije kiwafae kesho. Wanachokifanya leo wanakusudia kiwatoe hapa hapa, kiwapaishe, wasifiwe na nini basi. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na yule ambaye shetani ndiye muambata wake, swahibu wake, fasaa qarina, basi shaitani ni muambata mbaya mno au rafiki mbaya mno wa kuwa naye kila wakati. Wamadha alaihim, kwani kuna shida gani kwao? Watadhuriwa na nini watu? Lau amanu billahi, kama watakuwa na imani nzuri kwa Allah Mola wao, watapata dhara gani? Wal yaumil akhiri, na kama wataamini kuna siku moja ngumu ya mwisho tunatakiwa tujiandae, wakawa na imani hiyo, wanapata tatizo gani? Wanadhuriwa na nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullah, watadhurika vipi ikiwa walichopewa watakitumia kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah? Ni swali ambalo halikusudiwi kuwa swali, ni onyo. Huo ni uzembe na upumbavu, na matokeo yake hayatokuwa mazuri. Wa kana Allahu bihim alima, lakini wacha tu watu wafanye uzembe kama huo, ila Allah anawajua. Wa kana Allahu, hajawacha kuwa Allah bihim, kwao, aliman, ni mwenye kuwafahamu vizuri. Wazembe wazembe kama hawa Allah anawajua vizuri mwenyewe waja wake, atakuja kuwalipa matokeo ya kile ambacho leo wanafanya. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin, Allah hatomdhulumu kiumbe wake kwa amali hata yenye uzito wa dharra. Kila kitu mtu alichofanya duniani atakikuta mbele ya safari. Wa intaku hasanatan, na ikiwa alichokifanya hicho kidogo ni kizuri, yudhaifha, Allah anakikuza, anakiongeza. Wa yuti min ladunhu ajran azima, na atakuja kulipa mbele yake Allah ujira mkubwa kwa kitu kidogo alichofanya mja wake, mpaka mwenye kulipwa atashangaa, kwa kile tu kile kile unalipwa hivi. Hiyo ni aya nambari 40. Siku tukija inshallah, kama uhai utakuwepo, manake hatuna uhakika, tutaondokea kwenye aya nambari 41 biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allah Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Nas'aluka Allahumma mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tada' lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala daynan illa qadayta, wala maradan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum. Fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijami'i hawaijina faqdiha wa anta alimun bijami'i uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu Wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilahal awwalina wal akhirin. Wa adkhilna aljannata dara an-na'im bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.